Mheshimiwa mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo na natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo ili nikuonyeshe vile hali ilivyo hasa katika sekta ya siasa humu nchini, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Gavana wa kaunti ya Siaya James Orengo amechukua hatua na kufanya maamuzi hamna yeyote ambaye anatarajia siku ya leo. Rais William Ruto alifanya ziara ya maendeleo katika kaunti ambayo inaongozwa na James Orengo, kaunti ya Siaya, siku ya leo ya siku ya Jumanne tarehe 24 mwezi wa 3 mwaka huu. Cha kushangaza zaidi ni hatua ambayo Orengo alichukua na huwezi kuamini. Nitakueleza hatua hii ni gani na mbona akachukua maamuzi haya haswa katika sekta ya siasa, licha ya kuwa gavana kwa mara ya kwanza katika kaunti ya Siaya. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu ukaweze kusubscribe, kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishwa na kuandikiwa subscribe, na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV tumeweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Without wasting your time, back to our analysis. Wakati Ruto alikuwa katika kaunti ya Siaya, Gavana James Orengo aliamua yeye mwenyewe kujiuzulu kutoka mrengo ambao unaongozwa na Edwin Sifuna unaojulikana Linda Mwananchi, na kujiunga katika mkutano wa Rais William Ruto licha ya Orengo kurusha makombora ya kisiasa kila wakati ikulu ya Kenya. Akajiondoa, akajiuzulu kutoka mrengo ule wa Linda Mwananchi, akaingia mrengo huu mwingine wa Ruto na Linda Ground siku ya leo. Wakati alipokabidhiwa kipaza sauti na Rais William Ruto, hivi ndivyo alisema yeye mwenyewe.
Siaya oye! Rais, tumekukaribisha Siaya. Wewe kama president wa Kenya tumekukaribisha Siaya, na urudi na urudi. Mimi nina siasa zangu, naomba ukirudi uendelee kurudi Siaya. Siaya oye!
Sauti hiyo ni ya James Orengo. Alisema tunakukaribisha Rais William Ruto kila wakati katika kaunti ya Siaya mara kwa mara. Now, I want to put this into perspective so that we can really understand what is really happening in Siaya politics. Kwa nini James Orengo akaamua kuungana na Rais William Ruto katika mkutano ambao ulifanyika kule Siaya? Point number 1. To embarrass President William Ruto's cabinet, Opiyo Wandayi and Linda Ground Movement. Kivipi? Unajua, mara nyingi wakati Rais William Ruto anatembea katika eneo la Nyanza Kusini, South Nyanza to be specific, katika kaunti hizi nne za jamii ya Wajaluo, Homa Bay, Siaya, Kisumu na Migori. Akina Opiyo Wandayi ambaye ni waziri wa Rais William Ruto anatoka kule Ugunja, na hawa ambao ni wa Linda Ground wakiongozwa na Oburu Odinga hawana lolote ila tu kurusha mashambulizi kwa James Orengo kwa kusema ya kwamba hafanyi kitu na kuimba hapa na pale, Orengo must go, na kuzungumza mabaya. Sasa leo Alifika ghafla, hakukuwa na yeyote ambaye anaelewa kwamba atakuwa. Sasa aliingia kuwaibisha kisiasa, ndio kuwanyamazisha wasije wakalete mambo ya kusema Orengo must go. Sasa hayo yote yalipotea. Hata wakati walipokuwa wanazungumza hawakuwa na chochote cha kusema, kwa sababu yale ambayo wamekuwa wakitembelea, yule ambaye wamekuwa wakizungumzia, yule ambaye wamekuwa wakiongelea, sasa alikuwa pale kama njia moja ya kuaibisha, na wao wakapotezwa na maneno ya kuzungumza. Number 2, to test political waters. Orengo anajulikana kwamba yeye yuko katika mrengo wa Edwin Sifuna, Linda Mwananchi. Sasa alienda kule kupima hali ya anga ya kisiasa. Akiingia katika mrengo huu ambao mnaimba two term, two term, two term, nitapitisha moto wa kisiasa. Lakini alisoma hapa hakuingiangwi na hawezi sasa kuingia kwa sababu aliona vile hali ilivyokuwa. Hakushangiliwa sana licha ya kuwa katika mrengo ule, kwa sababu wale ambao walikuwa pale wakipiga makelele hapa na pale, huwezi kujua fikira zao ni zipi ama waliweza kulipwa. Unajua katika ground yoyote unapata wananchi wamevalia kofia, tisheti za chama cha kisiasa husika, chama cha huyo mwenye anakuja katika eneo hilo, jua tu wameweza kufadhiliwa, kwa sababu ufadhili ndio unasababisha haya yote kushuhudiwa. Kwa hivyo kama hukuwa katika mrengo ule ambao ulitoa ufadhili, huwezi kushangiliwa. Kwa hivyo Orengo alienda pale kupima hali ya anga kama anaweza kukaribishwa, lakini hali haikuwa nzuri. Lakini yuko na akina Edwin Sifuna alienda pale kutest vile siasa zinaenda katika mrengo huu mwingine wa Linda Ground. What do you think? Je, unaunga mkono hatua ambayo aliichukua James Orengo kuungana na Rais William Ruto katika mkutano wa Siaya ama alikosea? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Orengo huyu ndiye amekuwa akiimba Ruto must go hata juma hili, siku ya Jumapili, wakati Linda Mwananchi walikuwa katika kaunti ya Narok, wakati waliweza kurushiwa bomu la kutoa machozi, Orengo alisema Ruto must go, Ruto must go. What do you think? Niandikie katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa kanda hii. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload a new video clip, you will be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share always our content to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye-bye, ladies and gentlemen.
Thank you for watching. Adios.